Kuwa mpaka sasa Simba wamepokea ofa kutoka kwenye kampuni ama makampuni makubwa matatu kwa ajili ya kudhamini klabu hiyo kama mdhamini mkuu. Nataka kuyafahamu ni yapi hayo? Hebu tuende sawa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umesubscribe, asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado hujafanya hivyo basi hujachelewa, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa mpaka sasa Simba wameweza kupokea ofa kutoka kwenye makampuni makubwa na ikiwa wanahitaji kudhamini klabu hiyo kama mdhamini mkuu. Kampuni ya kwanza ni Vodacom ambayo pia walishawahi kuwa wadhamini wakuu wa ligi na mpaka ikaitwa Vodacom Premier League kipindi cha hapo nyuma kabla ya hivi sasa kuitwa NBC. Lakini pia kumbuka baada ya Vodacom kutoka ilikuja ikaitwa Tanzania Premier League. Baada ya hapo ndo ikawa NBC Premier League. Sasa wengine ni TikTok, lakini pia wengine ni SportPesa. SportPesa tunafahamu kwamba ni wadhamini ambao wapo chini ya Simba, wapo wanaidhamini Simba, kumradhi, wanaidhamini Simba. Lakini sasa wenyewe wametuma ofa kwa ajili ya kutaka mkataba mpya. Lakini pia kuna tetesi zinasema kwamba ama bosi ama rais wa heshima Mohamed Dewji wa Simba huyo ameweza alikuwa hahitaji kuendelea na SportPesa. Hizo ni za ndani kabisa. Akasema kwamba kuna namna ama kuna jinsi wanahitaji kutazama ni kiasi gani ambao wanaweza kupata changamoto kwenye makampuni mengine, kupata kutangaza pia makampuni mengine na vitu kama hivyo. Kuna sababu pia hata tumeona ya Mo kujiunga na TikTok, wengine wakisema kwamba huenda ikawa msimu unaokuja wa 2022 23 tukaona kwenye jezi za Simba mpya tukaiona TikTok kama mdhamini wa klabu hiyo. Sasa endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, taarifa nyingi utakuwa unazipata. Kubwa zaidi ni Instagram na Facebook. Pia unaweza kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Lakini pia hizi taarifa bwana tumezipata kwa moja kati ya watu ambao ni maarufu pia kwenye habari za michezo na burudani, Khalid Chukuchuku. Nadhani wengi mnamfahamu. Sina la ziada. Hii ni Talent TV. Chao.